Sikilizeni wanawake mnaonisikiliza leo, hawa wanaume wanataka kubembelezwa. Unajua mwanaume ni mtoto, anahitaji kubembelezwa. Mwanaume hataki kufokewa, mwanaume hataki kupigiwa kelele. Wanawake wengi sana ndoa zenu zinaendeshwa na televisheni. Ngoja nikwambie mwanamke unayenisikiliza, hawa wakina mama wengi unaoona kwenye TV wanatetea tetea sana haki za wakina mama. Wengi hawana ndoa mpendwa. Kama wana ndoa, kama walikuwa na ndoa ni zamani, ila ziliwashinda. Ni wachache sana walioko na ndoa. Kwa hiyo wewe ndoa yako isiendeshwe na maneno yaliyoko kwenye kanga. Ndoa yako isiendeshwe na maneno ya kwenye TV. Ndoa yako isimamiwe na misingi ya Biblia. Moja ya kitu ambacho Mungu amekiweka kwa mwanamke ni nguvu ya ushawishi, ni nguvu ya kubembeleza. Ni nguvu ya ushawishi, ni nguvu ya kubembeleza. Mwanasaikolojia mmoja anasema hivi, hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Unasikia nilichokuambia? Hayupo mwanaume yeyote duniani aliye mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Wanawake wengi leo mnapiga kelele sana, mnapiga kelele sana, na mnasahau ya kwamba huyu mume wangu niliye naye ni mlemavu. Kwa sababu kuna kitu kilitolewa ndani yake, wewe ukapewa hicho kitu. Hakuna mahali tumeambiwa kilishawahi kurudishwa. Kwa hiyo kuna shimo kwenye ubavu wake hapa, hayupo, hayuko sawa, anataka kubembelezwa, anataka kuambiwa maneno mazuri. Sasa wakina mama wengi kwenye ndoa, nataka nikwambie jambo hili, mmesahau nafasi zenu. Ndio maana waume zenu leo wanachukuliwa na watu wengine.